بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 10 min shahri llahi al-Muharram mwaka wa 1443, katika silsila ya durus za Qasasul Anbiya biidhnillahi ta'ala, katika kikao chetu cha leo tutaanza kuzungumzia qissatu Lut alayhi salatu wassalam, Nabiyullah Lut alayhi salatu wassalam. Lut alayhi salatu wassalam, Ibrahim alayhi salam النبي خليل الله عمه, ni mtoto ndugu yake Ibrahim alayhi salam. Na Lut alayhi salatu wassalam dhukira fi al-Qur'ani 27 marra, ametajwa katika kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala mara 27. وقد ذكر الله تبارك وتعالى أن إبراهيم لما دعا إلى الله جل وعلا لم يؤمن به قومه بل كفروا به وعادوه. Allah subhanahu wa ta'ala ametaja katika kitabu chake kuwa Ibrahim alayhi salam alipowalingania watu wake kwa Allah subhanahu wa ta'ala, watu wake walimkataa bali wakamfanyia na uadui. Wama amana ma'ahu illa qalil, na hawakuwa waumini pamoja na Ibrahim isipokuwa watu wachache. Wakana mimman amana bihi Lut alayhi salam, na katika wale ambao walimwamini Ibrahim alayhi salam ni Lut alayhi salatu wassalam. Yaqulu jalla fi ula faamana lahu Lut, Lut akamwamini Ibrahim alayhi salam وقال إني مهاجر إلى ربي. فهاجر إبراهيم بأهله وهاجر معه لوط ابن أخيه. إبراهيم akafanya hijra akaondoka kwao pamoja na Lut alayhi salatu wassalam. بعث نبي الله لوط إلى قوم بلغوا غاية السفه والجهل وقلة الحياء ودناءة الأخلاق. لوط عليه السلام alitumilizwa kwa watu ambao walifika upeo wa usafihi katika jahal na ujinga, walikuwa katika hali hakuna mfano wake, na kukosa haya. Ni watu ambao walikuwa wamekosa haya na akhlaq na tabia zao zilikuwa duni, mbovu, chafu sana. Wakanu yajma'una ila al-inhitati fi al-akhlaqi mumarasat al-munkarat التي تستقبحها ولا ترتضيها الفطر السليمة. Pamoja na mambo ya munkar mengi waliokuwa wakiyafanya, walikuwa wakifanya jambo ambalo ni uchafu, hakuna ambaye umbile lake mtu liko sawa aweza kukubali jambo kama hilo. Wadhālika anna Allah subhanahu wa ta'ala khalaqa al-insan waja'alahu dhakaran wa untha. Allah amemuumba huyu mwanadamu akaweka mume na mke, kisha akajalia yule mume avutiwa na mke na mke avutiwa na mume. Na kimaumbile pia akamuumba mwanamume na akamuumba mwanamke kwa namna ya kuwa maumbile yao yakubali wao wawili kuwa pamoja, na kisha akajalia baina yao kizazi, wakawa wazaana. وقد يحدث أن يشذ بعض الناس عن هذه القاعدة. Wakati mwingine yatokea kuna baadhi ya watu watoka nje ya huu msingi ambao Allah amewaombia nao wanadamu, na ikawa wamili mwanamume akamtaka mwanamume waliyadhu billah, au mwanamke akamtaka mwanamke waliyadhu billah. Na kwa lugha ya Kiarabu hao huitwa shawadhi, kwa sababu wametoka nje ya tabia ya mwanadamu ya kawaida wakaingia katika uchafu kama huo. Lakini hili ni jambo latokea nadra, haswa katika mujtama ambao watu Waishi katika fitra yao ya ule ubinadamu. Hawa wametoka nje ya kaida wakaitwa shawadh, wametoka nje ya yale mambo ambayo yamezoeleka katika wanadamu. Lakini jambo la kushangaza, an yashudha mujtama biakmalihi, yani iwe itatokea mujtama mzima hakuna hata mtu mmoja alisalimika. Hili jambo la ajabu sana. Qaumu Lut walikuwa wote wote, hakuna hata mtu mmoja mwema, wote wote 100% walikuwa katika uchafu. Na hili ni jambo la ajabu sana. Yani bimaana yaweza kuwa ni sababu ya hakutokuwa na kizazi baada yao kwisha. Kwa qaumu Lut walikuwa wote mujtama kamili, wote wako katika hali kama hii, kuwa waume wamili kwa wanaume wenzao, waliyadhu billah. Wa hadha huwa shay'ul gharib, hili ni jambo la ajabu sana la kutatiza kweli kwa mujtama kama huu. Tumesema kuwa mtu mmoja wawili wakitokea, sema huu antoka nje ile kaida, ni muovu, ni jambo ovu walifanya, lakini mmoja wawili, lakini mujtama kwa ukamilifu wote wakatokea kuwa hakuna hata mtu mmoja aliyesalimika na uchafu kama huu. Hili ni jambo la ajabu sana, na hakuna shaka kuwa hili jambo ni sababu ya kueneza maradhi na mujtama kuwa mbovu, kuharibika, bal yaweza kupelekea ila inqiradhi almujtama, kwa ule mujtama uishe wote, kusibakie watu, sababu hakuna mtu yuamili kwa mwanamke watu waweze kuzaana. La kusikitisha hili jambo leo kuna dualul kufr ambao walitetea bali wataka kulilazimisha kuwa liwe ni jambo ambalo lafaa kufanywa kila mahali ulimwenguni, bali ipitishwe kanuni kuwa ni jambo ambalo halina matatizo yoyote mtu kuwa nalo. Wallahi hiki kitu cha shangaza sana. Yaani hivi kuhitajika kuwekwe kanuni ya kuhalalishia watu waoane mume kwa mume, mke kwa mke. Subhanallah. Yani kufar wamefikia hali ya safa ya hali ya juu sana, mpaka kufikia kulazimisha haswa kuwa lazima muweke hii kuwa ni kanuni. Wallahu almusta'an. Allah amewaadhibu qaumu Lut kwa hili jambo walikuwa wakilifanya, wala hawakuliweka kuwa ni kanuni lazima watu walifanye, ama ni kanuni kuwa si vibaya watu wengine pia wafanye. Hawa leo pengine wao wafanya, kisha walazimisha na watu pia waweke kanuni, bali za kuweka rasmi kuwa yafaa kuoana mume kwa mume, mke kwa mke. Kuna ndoa hapo? Na'udhu billahi min al-khubuth wa danaati al-akhlaq. Dual al-kufr aweza kutoka rais wao asafiri mpaka nchi nyingine, kubwa lake analokuja nalo asema twataka mweke kwenye kanuni kuwa yafaa. Baba we, kama wewe samanini, wacha nilitumia wazi hili neno, sitaki kulificha ficha hivi tulizungumza. Kama wewe rais ni khanifi, wataka watu wote wawe makhanifi, basi jistiri. Lakini la, yani hii tabia chafu wataka kuieneza kila mahali ienee. Na ukiangalia Allah subhanahu wa ta'ala katika sababu alizoadhibu nazo qaumu Lut, hii ni moja. Hii ni moja katika sababu. Abdul Malik ibn Marwan al-Khalifa al-Umawi rahimahullah rahmatan wasi'a alisema maneno ya ajabu sana. Asema laula anna Allah dhakara dhalika fi al-Quran, lau kama Allah hakututajia kisa cha watu wa Lut katika Quran, ma dhanantu anna dhakaran yanzu ala dhakarin, nisingelidhania hata isingepita kwenye akili yangu kuwa mwanamume Aweza kumfuata mwanamume mwenzake. Hili jambo lilikuwa haliko kabisa katika mujtama wa jahiliya, na Uislamu ulivyokuja ilikuwa halijulikani kabisa jambo kama hili kabisa, hakuna mtu ajue jambo kama hili, mpaka kufikia Abdul Malik ibn Marwan rahimahullah al-Khalifatul Umawi kusema kuwa lau kama lisingeelezwa kwenye Qur'an mimi nisingejua kama jambo hili lipo. Lakini qala lakin lamma dhakarahu Allah fi al-Qur'an alimtu annahu al-haq. Allah alipoeleza kwenye Qur'an nikajua ni haki, kumbe kweli yawezekana watu kufanya vituko kama hivi. يقول الله سبحانه وتعالى عن قوم لوط: كذبت قوم لوط المرسلين إذ قال لهم أخوهم لوط ألا تتقون إني لكم رسول أمين فاتقوا الله وأطيعون وما أسألكم عليه من أجر إن أجري إلا على رب العالمين أتأتون الذكران من العالمين وتذرون ما خلق لكم ربكم من أزواجكم بل أنتم قوم عادون قالوا لئن لم تنته يا لوط لتكونن من المخرجين. كذبت قوم لوط المرسلين، watu wa Lut waliwakadhibisha mitume. Kwa Allah subhanahu wa ta'ala tupa habari katika hizi aya kuwa watu wa Lut walikadhibisha mitume, na tumetaja huko nyuma kuwa Allah subhanahu wa ta'ala aweza kuwazungumzia kaumu yoyote ambao wamemkadhibisha mtume wao, lakini hahusishi yule mtume aliyetumilizwa kwao peke yake kumkadhibisha, bali yasema almursalin kwa wingi, wamewakadhibisha mitume wote. Na hii ni kwa sababu kule kumkadhibisha mtume mmoja na kumkataa basi ni sawa na kuwa umewakadhibisha mitume wote wa Allah. Na ndio maana Nuh ambaye ni mtume wa kwanza aliyetumilizwa kwa watu wa ardhi, Allah asema kadhabat qaumu nuhin mursalin, pamoja na kuwa yeye ndiye wa kwanza kutumilizwa. Kwa nini? Kwa sababu da'wa aliyokuja nao Nuh ndio hiyo da'wa aliyokuja nao mitume wote waliobakia. Kwa ukikadhibisha hili na wale wengine pia wamewakadhibisha wote, ni kile kile kitu kimoja. Kwa Allah subhanahu wa ta'ala akatuambia kadhabat qaumu lutin almursalin, maadamu wamemkadhibisha Lut basi wamekadhibisha mitume wote wa Allah alayhi salatu wasalam. Nuh wamemkadhibisha Ibrahim, Musa, Isa, mpaka mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hata kabla ya kuja kwao. Idh qala lahum akhuhum Lut ala tattaqun, alipowaambia ndugu yao Lut, je, hamumchi Allah subhanahu wa ta'ala nyinyi? Wa hadhihi ukhuwatu at-tin, na huu ni undugu, si undugu wa dini, ni undugu wa kuwa wote wako sehemu moja, pengine kuna nasaba labda baina yao, ama waishi katika nchi moja, katika sehemu moja. Lianna al-ukhuwata ukhuwatani, undugu katika Qur'an ukitajwa kwa namna mbili, ukhuwatu at-tin wa ukhuwatu ad-din. Kuna ule undugu wa kuwa labda pengine ni watu wamoja kweli, ni ndugu yao, kama vile Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ametokamana na Makuraish, kwa hivyo ni ndugu yao. Na kuna undugu wa dini. Sasa hapa haukusudiwi undugu wa dini, hapa unaokusudiwa ni ule undugu wa kuwa huyu ni katika wao, ametokamana na wao, amezaliwa na wao, kule ndugu yao. Ama undugu wa dini, Allah subhanahu wa ta'ala, innamal mu'minuna ikhwa, ni waumini peke yao ndio ndugu, sababu ndugu katika dini. Kwa hivyo hapa Allah subhanahu wa ta'ala akataja undugu wa Lut alayhi salatu wassalam kwa jamaa zake, sababu ni undugu wa kuwa waishi pamoja na pengine amezaliwa katika mji ule, wamtambua, wamjua ndugu yao. Lut akawaambia jamaa zake, inni lakum rasulun amin, hakika mimi kwenu nyinyi ni mtume mwaminifu. Aminun fima aqulu wa ad'u ilayhi, mimi ni mwaminifu katika kile ninachokisema na kile ninachowalingania kutoka kwa nani? Kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Fala azidu wala anqusu, sizidishi wala sipunguzi zaidi ya vile Allah subhanahu wa ta'ala alivyoniamrisha. Wala akdhibu ala Allah jalla fi ula, wala simsemezee uongo Allah jalla wa ala. Fattaqullaha wa ati'un, na maadamu ni hivyo basi mcheni Allah na mnitii mimi, nisikilizeni ninayowaambia. Wama as'alukum alayhi min ajr in ajriya illa ala rabbil alamin, wala mimi sikuombeni ujira juu yake, juu ya hii da'wa ninayoifanya. Ujira wangu hauko isipokuwa kwa Mola wangu Allah subhanahu wa ta'ala, Mola wa ulimwengu wote. Na hivi ndivyo walivyokuwa mitume, hakadha jami'u rusul, ma sa'alu ahadan ajran abadan. Sije kesho ukasema mimi nilikuwa sina senti za kumsikiliza yule mtume ndio maana sikumfuata. Bure. Ilmu waitoa bure mitume wa Allah, hawachukui chochote kwa mtu yote, ajiri yao iko kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Thumma qal, kisha akawaambia Lut, atatuna dhukrana min alalamin, je, katika viumbe vyote mnawaingilia wanaume? Atatuna dhukrana min alalamin. Kwa hivyo wamekusanya baina ya kufru, kumkufuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa kumkadhibisha Lut alayhi salatu wassalam ni kufru. Kwa hawa walikuwa na kufru, wamkufuru Allah subhanahu wa ta'ala, kisha ndani yake kuna huu uchafu ambao walikuwa wakiufanya, uchafu ambao wajulikana leo. Waliyadhu billah, tuishi katika asri ya ajabu ya watu kufikia hali kutaka kuona kuwa hili jambo ni jambo la kawaida tu watu kulifanya, mpaka usimchukulie vibaba, ni yeye mwenyewe anataka hivyo. Wajua hawa kufar katika nchi zao wawalelea watoto katika kutoamrishana mema na kutokatazana maovu, kuwa mtu ana uhuru vile anavyotaka yeye kuishi aishi, mtu asimuingilie. Kinyume na mtume wetu sallallahu alaihi wasallam alivyotulea sisi ummati Muhammad, man raa minkum munkaran falyughayyirhu, simama katika msimamo wako kisawasawa, ukiona munkar ukataze yule munkar. Hawa wakalelewa kwa ukiona munkar ufungue macho, kufar, sababu yeye atafanya hiki, mimi nitafanya kile, kila mmoja asimwambie mwenzake kitu. Na utawasikia wao sana wakisema maadamu yeye waona ni sawa basi afanye, maadamu yeye waona ni sawa basi afanye. Kwa kanuni gani mmeweka enyi makafiri kupima kuwa hili ni la sawa au si la sawa? Maadamu aona sawa. Huyo huyo mtu ukimuuliza, hebu nikuulize kwa mfano, we kijana wa kiume waweza kumuoa mama yako mzazi? Sema la, siwezi. Vipi mamangu mzazi? La. Nani aliyekufundisha kuwa ni jambo ovu wewe kumuoa mama yako mzazi? Nani akufundisha? Kwa fitra Allah subhanahu wa ta'ala amewaumba wanadamu wako hivyo. Lakini huyo huyo muulize, na kuna mwingine aona yeye sawa kumuoa mama yake mzazi, wasemaje? Asema ikiwa yeye sawa, sawa tu. Hivi ndivyo wanavyoishi. Ulaika kal an'ami bal hum adall. Sasa hii ni jambo la ajabu. Upande wa pili upate kijana wa Kiislamu hana mtu wa kumuiga isipokuwa huyu kafiri ambaye Allah subhanahu wa ta'ala amwambia ulaika kal an'ami bal hum adall. Yani upate mtu ana akili zake amfuata mbuzi vile anavyofanya mbuzi na yeye wafanya. Huyu basi ana afadhali. Huyu wafuata watu wamepotea kuliko mbuzi, kisha wafuata nyuma hivi, aona hakuna kama wao. Watadharuna ma khalaqa lakum rabbukum min azwajikum, namnaacha alichokuumbieni Mola wenu katika wake zenu. Bal antum qaumun aadun, nyinyi ni watu mnaopituka mipaka. Hapo mlipofikia sasa, mmepita mipaka. Awalingania na maneno ya Lut alayhi salam kuambia jamaa zake, Ni kusadikisha maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala katika sifa ya waumini, walladhina hum lifurujihim hafidhun illa ala azwajihim au ma malakat aymanuhum fa innahum ghayru malumin. Hulaumiwi wewe kwa mke wako wa halali, hulaumiwi wewe kwa kijakazi wako uliyemnunua, si mfanyikazi. Mara nyingi nikisema kijakazi wakati mwingine usu sasa yule mfanyikazi taratibu, si mfanyikazi, kijakazi. Unajua slave girl, eleweni Sije mtu akaja akatufanyia vituko hapa, sinaambiwa mfanyikazi. Na wengine sijui Kiswahili hiki hawakielewi. Kijakazi ni slave girl, umemnunua yule, una haki na yeye kama mke wako. Hapo hulaumiwi, hulaumiwi. Faman ibtagha waraa dhalika faulaika humul aadun. Na ndio maana hapa Lut akamwambia watu wake, bal antum qaumun aadun, mmepita mipaka nyinyi, hiki mnachokifanya mmepita mipaka. Mfikiria jawabu lao lilikuwa nini kumwambia Lut? Qalu la in lam tantahi ya Lut latakunanna min almukhrajin. Wakasema ewe Lut, usipokomeka kutukataza sisi haya mambo yetu, hapana shaka utakuwa miongoni mwa wanaotolewa mjini. Twakutoa mjini hapa, wewe utufai, twakufukuza hapa mjini, hatukutaki sisi. Usipokoma kusema hayo maneno, sisi twakufukuza hapa mjini, wewe hukai. Kwa hivyo hili ndilo kosa kubwa alilolifanya Lut alayhi salam kwa wao, jarima Lut. Na jarima aliyofanya Lut na watu wake wa nyumbani, annahum unasun yatatahharun, kuwa ni watu ambao wataka kujitahirisha, wabakie wakiwa wasafi. Ndio kosa lao hilo. Kosa kubwa alilofanya Lut ni kuwa atakawarudi katika usawa, katika ule ubinadamu. Kwa hawa ambao wachafua ardhi zao na wachafua mujtama, yeye akakataa kuingia katika lile tope ambalo wao wako ndani yake, ikawa ndiyo sababu ya kumsimanga na kumtaja vibaya Lut alayhi salatu wassalam. Bali yule muovu ndio akawa asifiwa, aonekana huyo zungumza maneno sawa sawa. Leo anayekataza uchafu huu aonekana kama yuko nyuma, aliyeendelea ni yule ambaye wakubali. Na nyinyi siku hizi nataja sana kwa sababu karibuni wataanza mambo yao, wanasiasa wa Kiislamu wale ambao wako tu kama sisi sasa, wataka kupigania viti, chungeni, msijitie kwenye laana bure jamani. Kuna maswali wao wachokonoa nao, mwasemaje kuhusu hawa watu wanaofanya tendo ovu walilofanya watu wa Lut? Sema haina neno. Wewe chunga. Wallahi jambo la kutishia sana ni kuwa Allah subhanahu wa ta'ala alipowazungumzia watu wa Lut akasema faja'alna 'aliyaha safilaha, ule mji wao ule ulinyanyuliwa juu kisha ukapenduzwa ukaangushwa chini, na bado wa amtarna 'alayha hijaratan min sijilin mandud musawwamatan 'inda rabbik. Hapo hapo Allah akasema nini? Wama hiya min adh-dhalimina biba'id. Kwa usidhani kuwa ni wale wanaadhibiwa kwisha. Allah asema madhalim adhabu kama hii haiko mbali na wao. Usitafute balaa wewe, huiwezi wewe adhabu ya Allah. Wakadhalika akhdhu rabbika idha akhadha alqura wa hiya zalima inna akhdahu alimun shadid. Wallahi adhabu ya Allah kuna. Leo watu waonjwa na kitu kidogo tu, kirusi hamkioni, corona, tumekaa tuhangaika, twenda huku tukenda huku, ulimwengu mzima umeshughulishwa, uchumi wa nchi ngapi umeanguka, watu wangapi walalamika na hali za maisha. Nyie hamjaona kitu bado, hamjaona chochote. Ingelikuwa kwa mfano kuna mahali fulani kwa penduzwa namna hii, ingelikuwaje? Leo moto umewaka katika baadhi ya nchi ambazo waziita ni first world, Moto umewaka, wallahi wameangusha mikono chini, hawawezi kuuzima, hawezi. Na lau hawa tungewaambia kule nyuma kuwa Mtume sallam asema katika alama za kiyama kutatoka moto wakusanye watu katika ardhi al-mahshar. Moto gani huo unaweza kusanya watu? Wajua unaweza kuzima moto? Huo mfano si ule huu haujakuja ule mwenyewe ule wa kukusanya watu. Huu ni mfano tu. Si mwakimbia miji yenu nyinyi, ama hamkimbii miji yenu alafu mwenda wapi? Hivyo ndo mtakavyokusanywa, moto utawafuata kule mliko. Sasa wajaribiwa tu, nyinyi mwajifanya mnaendelea, huo moto zimeni. Oh, tuongojea mvua. Si mlisema pia mvua mweza kuiteremsha? Teremsheni mvua tuone kizimu. Ya jamaa, wallahi binadamu jeuri tu, lakini subhanallah, Allahu halim. Allah subhanahu wa ta'ala ana upole, ana sifa ya upole, awache tu. Usione ukiwachwa ni kuwa umesalimika, la la. Kuna muda Allah awapa, huenda akarudi huyu mtu, huenda akafanya nini, lakini wewe endelea tu. Hata watu wa Lut pia si walimtishia Lut hivi hivi, utakuwa katika wale waliofukuzwa katika mji wetu, hakuna wasiwasi. Sababu nini? Innahum unasun yatatahharun. Hebu angalia kosa. Akhriju ala Lut min qaryatikum, waondoweni watu wa Lut katika mji wenu. Kwa nini? Innahum unasun yatatahharun. Kosa lao kubwa, waamrisha watu wawe wasafi, wasiingie katika uchafu. Sisi tunataka watu waingie kwenye uchafu, na hivi ndivyo ilivyo katika kila wakati kufaru wanavyotaka watu wote waingie kwenye uchafu. Waddu law takfuruna kama kafaru fatakununa sawaa walakinna akthara an-nasi la ya'lamun. Tayari wao wameingia katika uchafu. Kwa nini wale wamejiweka wasafi? Kwa nini mujtamaa wa Kiislamu una heshima na mambo ya ndoa, wana watoto, watoto wajua baba zao, waishi nao vizuri, familia imeshikana? Kwa nini sisi wanawake wetu waenda kujizalia ovyo ovyo huku na huku kuna huku, watoto hawajulikani baba zao wapi, kisha wale wakaa vizuri, twendeni kule tukaharibu. Haya ndio malengo yao, kwa waharibu mujtama ambao watu wamekaa na kujitakasa na kukaa katika hali ambayo Allah aridhika nayo. Kwa hivyo wakafanya uovu ndiyo mwema na ule wema ni muovu. Allah subhanahu wa ta'ala akataja katika kitabu chake kuwa hakuna yoyote aliyepinga huu uchafu isipokuwa Lut na watu wake wa nyumbani peke yao. Bas. فأخرجنا من كان فيها من المؤمنين فما وجدنا فيها غير بيت من المسلمين. Nyumba moja peke yake ambayo ni ya Lut na watoto wake. Hata si mkewe tutakuja kumzungumzia. Yeye na watoto wake peke yao ndio wamekataza hili jambo na kulikataa. وهذا دليل على فساد الفطرة عند قومه. Na hii ni dalili ya kuwa watu wake walikuwa fitra yao na maumbile yao yameoza. Na hapa Lut alayhi salatu wassalam alipowalingania wakawa ni wenye kumtishia Lut alayhi salam kuwa watamtoa katika mji ikiwa hata komeka. Mtu aweza kuona kuwa Lut amekwenda akakataza dhambi hii peke yake. Kuna wengine wasema hivyo kuwa Lut ametumilizwa kwa ajili ya kukataza dhambi ya lile tendo chafu la mume kumfuata mume. Lakini hawa mabwana juu ya kuwa walikuwa na tendo chafu kama hili, wamechanganya ndani yake na kufuru, kama alivyotaja Allah subhanahu wa ta'ala, wajaa fir'aunu waman qablahu walmu'tafikatu bilkhati'a fa'asaw rasul rabbihim fa'akhadhahum akhdhatan rabiya. Na yatosheleza kumkataa Lut alayhi salatu wassalam kuwa amemkufuru Allah subhanahu wa ta'ala. Biidhnillahi ta'ala, katika kikao kitakachokuja tutazungumzia ni maovu gani Walikuwa wakiyafanya watu wa Lut, mbali na huu ugonjwa waliokuwa nao na huu uovu mkubwa wanaofanya. Hii amal ya qaumi Lut. Sheikh Ibn Uthaymeen afanye intiqad ya mtu kuita al-liwat, kwa sababu Lut ni jina la mtume wa Allah. Kwa asema ni amal qaumi Lut, kitendo cha watu wa Lut, si Lut. Sema liwat ni kama inasibisha na nani? Na mtume wa Allah Lut alayhi salatu wassalam. Maana katika almanahi lafdhiyya taja Sheikh Ibn Uthaymeen ni kwa mtu akitaja hili jambo aseme ni amal qaumi Lut, ni kitendo cha watu wa Lut, wasinasibishe kitendo kwa nani? Kwa Lut alayhi salatu wassalam. Hayo tutakuja kuzungumzia insha Allah taala, uovu waliokuwa nao watu wa Lut ulikuwa na utangulizi, insha Allah taala tutakuja kuzungumza katika kikao kitakachokuja insha Allah. Kisha tuzungumzie, kwa sababu hakikuzungumzwa kwa kirefu sana, kutumwa kwa malaika kwenda kuwaadhibu watu wa Lut insha Allah taala. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fik.